Au nne, kwa sababu kwenye mechi moja unaweza ukacheza system nne ukabadilisha. Sasa inategemea na intelligence ya wachezaji na capacity yao ya kuelewa vitu. Turudi tena kwa mfano kwenye mechi ya kwanza, timu zote zilicheza 4-3-3, lakini Simba walicheza with two seaters, wakati Kaizer Chiefs walicheza na one holding. Unaona, kwa hiyo walichofanya waliattack na watu wawili juu, instead walikaa hivi. Kwa hiyo one holding, two attackers midfielder. Simba wakageuka, Simba walifanya two holding na one attackers, alafu na wachezaji wengine. Sasa hii game kama Simba wangekuwa wamejitayarisha vizuri kucheza 3-5-2 formation, basi mechi inaweza kuwa nzuri sana kwao, kwa sababu the best defensive is offensive, na ndio walichofanya Kaizer Chiefs kwenye mechi ya kwanza. Walikuwa wana make sure kwamba kila mpira mrefu wanaopiga kwa upande wa kulia kwa Kapombe, they making overloads. Kapombe anakuwa mtu mmoja na watu watatu kwao, ile yote kumzuia Kapombe asiende mbele na vile vile kufanya overload. Sasa straight away kama nyinyi mlikuja na kushambulia, inabidi mdefend kwanza. No. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo sisi wataalam na watu ambao wanaopenda mpira lazima waangalie. Ndio maana unapokuwa na mwalimu ambaye ana kaliba nzuri, msaidizi wake ana kaliba nzuri na ana benchi la watu wanne watano, 10 15 minutes unaweza kusema no, this formation tunavyocheza lazima tubadilike. Sasa utabadilika, lazima uwe na wachezaji wa kucheza hizo system. Na mimi nimefundisha national team, najua uwezo wa capacity wa wachezaji wetu. Mfumo mmoja tunaweza kuwasumbua. Sasa ukiweka mifumo mitatu minne, na hivi vitu vinatakiwa vianze kwenye academy mpaka kwenye club level. Mtu anakuja kwenye national team, ukimwambia tunacheza 3-5-2, wala ulizi mara mbili kashafundishwa huko, cheza 4-4-2 Diamond kashafundishwa huko, unaona. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo ndio kwenye tactical understanding of the game ndio vinatuumiza sisi wa Tanzania. Lakini all in all, mimi naamini kama Simba wanaweza kucheza 3-5-2 formation kesho, they're probably going to get some goals, lakini lazima wata concede goals kwa sababu when it come to set plays we're not good enough.
Labda mimi.